Bwana Yesu apewe sifa, mtoto wa Mungu. Ninatumaini unaendelea vizuri sana. Mungu akubariki sana. Karibu sana katika kipindi hiki cha Ishi Ndoto Yako, Ishi Ndoto Yako. Leo natamani tushare kitu kimoja ndani ya dakika hizi chache. Leo tutakuwa na mada inasema, acha mbegu yako ikue, usifukue, usifukie hadi ndoto yako itimie. Acha mbegu yako ikue, usifukie hadi ndoto yako itimie. Kwa nini leo natamani nizungumze jambo hili? Ni kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifanya mambo mengi na kuyaacha. Yaani mtu unakuta akikutana na changamoto kwenye biashara anayoifanya, kwenye kazi anayoifanya, unakuta anaacha kufanya. Leo nataka nikwambie, hata mahindi ukiyapanda lazima yatakaa siku tatu hayaonekani, lakini kule chini kuna mchakato unaoendelea. Kitu ambacho kitakufanya wewe ufanikiwe, wewe uwe mbali, ni pale ambapo utakuwa na uvumilivu uko ndani yako. Ukiwa na uvumilivu. Kwenye kufukuzia ndoto kuna kitu kinaitwa invisible effect span. Invisible effect span. Huu ni ule muda ambao utakuwa hauwezi kuona kwa waziwazi matokeo ya kile unachofanya. Ingawa haimaanishi kuwa hakuna kitu kinaendelea. Kuna kitu kinaitwa invisible effect span. Huu ni ule muda ambao utakuwa hauwezi kuona kwa wazi wazi matokeo ya kile unachofanya. Ingawa haimaanishi kuwa hakuna kitu kinaendelea. Ni kama vile kuna wakati ambapo ukipanda mbegu yako ardhini itabidi usubiri kwa muda fulani kabla haijachipua. Ingawa kusubiri kwako kunamaanisha kuendelea kumwagilia na kuitunza. Ukweli ni kuwa hata kama kwa nje huoni kinachoendelea chini ya udongo, ila mbegu huwa inaendelea kukua na kutoona inavyokuwa haimaanishi kuwa haikui. Unaelewa? Ukiwa na haraka ya kutaka kuona inavyokuwa na ukaifukua mbegu yako, itabidi uanze upya kwa kupanda nyingine tena. Ukiwa na haraka, kwa sababu unakuta wewe umepanda leo, unatamani kesho uanze kuvuna matunda au uone inakuwa. Usiwe na haraka, usifukue mbegu yako kabla haijakua. Kama una uhakika na unachokifanya na unapitia kipindi kama hiki cha invisible effect span, yani kipindi ambacho hauoni matokeo, usijione wewe wa ajabu, kwani kila mtu huwa anapitia wakati huu. Tatizo la watu wengi hawako tayari kuvumilia hata kidogo. Wakifanya kitu kisipoleta matokeo tu kwa siku moja, wanaacha kingine. Hii unakuwa kama kila siku unapanda na unafukua mbegu yako. Matokeo yake kila mtu anakuona unakuwa busy kupanda, ila haupati mavuno. Je, wewe ni mfukua mbegu maarufu? Acha tabia ya kufukua mbegu kila siku. Je, kuna kitu gani ambacho unatakiwa kukizingatia na kukifanya bila kuachia njiani? Leo dhamiria kuwa utaendelea kufanya kilicho sahihi kuelekea kutimiza ndoto yako bila kukata tamaa. Nimekuambia haya maneno ili uweze kujifunza, ndugu unayenitazama mahali hapa. Inawezekana umefanya vitu vingi bila matokeo, huoni matokeo. Wahenga walisema bandu bandu humaliza gogo zima. Nataka nikwambie, taratibu unapoanza kupambana kutimiza ndoto yako, hautakii kukata tamaa. Utashangaa unafanikiwa, utashangaa unainuka, utashangaa unakuwa tajiri mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu umefanya taratibu taratibu na kuona matokeo. Jambo la msingi, usifukue mbegu yako. Umepanda, subiri imee. Pambana, hata kama unalala njaa, pambana. Kuna wakati utafanikiwa, kuna wakati utainuka, kuna wakati utakuwa tajiri mkubwa sana hapa duniani. Ndio maana katika kanisa letu la CRMC Madhabahu ya Nuru ya Watu, ambao tunapatikana hapa Mapinga kwa Kibosho, siku zote tunawafundisha watu kuishi ndoto zao, kuishi ndoto zao, kufanya makusudi yao yaliyoweka hapa duniani. Usifukie, usifukie, usifukue mbegu kabla haijaota. Mungu akubariki sana.